Hello mabibi na mabwana, mimi ni Christina Shusho na niko kwenye meza kuu ya Hekima za Bitina. Kazi yetu kubwa ni kusaidiana, kuelekezana, kushauriana. Si kwamba najua kila kitu, lakini nimechagua kile kidogo nilicho na idea nacho nina share na wewe. Ukiona ni kizuri, kichukue. Ukiona hakikufai, tupa kule, kwa sababu sio kila kitu ninachokisema kwamba lazima kikufai. Na naamini kisipokufaa wewe kinamfaa mtu mwingine. Karibu basi tuendelee. Leo mada yangu ni kwamba nataka kuzungumza na mwanamke ambaye amekuwa akilalamikiwa au analalamika kwamba yeye mara nyingi anakuwa na ukaribu sana na wanaume, na sisemi ukaribu kwa maana ya mahusiano, ukaribu wake na urafiki na wanaume. Nataka nikwambie mimi unayeongea naye hapa, nimekuwa mikononi mwa wanaume, nimesaidiwa kwa asilimia kubwa maisha yangu na wanaume. Ni urafiki wangu, yani sikuwahi kuexperience kuwa na marafiki wanawake wengi, ila nilikuwa na marafiki wanaume wengi. Na nataka nikwambie walionisaidia katika maisha ni wanaume, na sio kwa ubaya. Nataka niseme kupitia meza za Hekima ya Bitina kwamba si kila mwanaume anakutaka wewe. Huo ni ujinga. Yaani kila mwanaume aliyeko tu karibu yako kwamba ni mapenzi mapenzi, hiyo ni akili finyu. Wanaume wameumbwa kutusaidia. Wanaume wana vitu vingi ambavyo Mungu amewapa ambavyo ili mwanamke uweze kufanya, mwanaume lazima awepo hapo akusaidie. Sasa kuna wanawake wamejenga hofu kuwa karibu na wanaume, na especially makanisani kwetu sisi unaonekana ukiwa karibu na wanawake na wanaume unaonekana wewe ni muuni. Wacha nikwambie mwanamke mwenzangu, sio kila aliye karibu na mwanaume ni muhuni. Uhuni ni tabia na ni asili yako, unaamua uwe muhuni. Lakini nataka nikwambie unaweza ukanufaika sana kwa kukaa karibu na wanaume, kama ilivyo kwa mwanaume pia kukaa karibu na wanawake. Wengi watakaomsaidia mwanaume ni wanawake. You know what? Ili wanaume hawa ulionao karibu wakusaidie na isiwe vita na wasikutumie. Be humble. Kuwa mnyenyekevu. Mwanamke anapendeza sana akiwa mnyenyekevu. Kuna dada mwingine nikawa naye nikakutana naye akaniambia ni mimi na shida, mimi sitakaji kabisa mwanaume anitanie tanie anicheze. Ndugu yangu, kama una roho hiyo utateseka sana. Mwanaume anavutiwa na mwanamke mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu, kuwa mtulivu kidogo. Hao unaoona kama ni washindani wako na unapanga nao vita, hao ndio watakao kusaidia, lakini wanatafutaga the soul, yani ule moyo mlaini, mnyenyekevu. Watakaa na wewe wakuelekeze. Si kila mwanaume anakutaka wewe kimapenzi. Alafu ni akili ya kitoto sana. Kuna tu kile kana mwanaume ni mapenzi mapenzi mapenzi, achana na upuuzi huo. Wanaume wapo kwa ajili ya kutusaidia, kutuelekeza. Lakini pia kama unadhani una moyo ule ulioinuka, yani wewe ni vita vita utakagi, yani mambo yako ugomvi ugomvi, sogeza wanaume hapo, watakusaidia kukunyenyekesha. Wanaume saa zingine wanakusaidia kukuhumble. Bana, so ugomvi ugomvi. Kitu kingine kwa mwanamke, na hii ni sio mwanamke peke yake na mwanaume, jifunze kutokuwa Mr. au Madam I know all. Yani uwe bwana I know all, au yani you know all. Hapana. Kuwa na roho ya kujifunza. Mungu akikuletea watu karibu, unaweza kuwa unajua vitu vingi, lakini hawa watu walioletwa kwako, anaweza kawa mdogo, akawa mkubwa, akawa jinsia ya kiume au ya kike. Kila mtu ana package ndani yake. Hata kama unavijua vitu vingi, karibisha hawa watu na uwe msikivu. Nimesema mwanamke uwe mnyenyekevu, lakini pia jitahidi kuwa msikivu. Na hii sio kwa wanawake tu, na kwa wanaume pia. Usikivu unakusaidia sana. Kuna watu ambao katika maisha yao wamekuwa surrounded na watu ambao hawawezi kuongeza kitu kwake. Yaani ukikaa wewe ndio mjuaji wa kila kitu. Yaani ukisema hicho I know, hicho I know, hii nilienda huko, hii ninaijua, Mr. I know all, haitakusaidia. Yaani unajua kila kitu. Usikae mtu wa kujua kila kitu. Kuna vitu vingi usivyovijua na viko kwa watu. Ukishajua hilo, utajifunza kuheshimu watu na kuwakaribisha wawe karibu yako, kwa sababu watakusaidia na vitu vingi. Lakini pia ukaribishe, utoe nafasi katika maisha yako ya watu wa kukushauri. Wakati mwingine tunakuwa surrounded na watu ambao yani wewe ndio mkubwa, wewe ndio everything, yani you are the final say. I mean, una mtu anaweza kupinga wazo lako, inakuwa so salama sana.
Karibisha mawazo mapya. Na ndio maana toka mwanzo nimesema kama ni mwanamke usiogope wanaume waje karibu yako. Na sio kila mwanaume anayekuja kwako yupo kwa ajili ya kukutaka wewe, hapana. Mwanaume yupo ana kazi maalum kukusaidia, kukuelekeza, kukurekebisha. Hali kadhalika na kwa wanaume, mwanamke yupo kwa ajili ya kukusaidia, kukuongoza, kukurekebisha, lakini pia kukushauri katika mambo ambayo unayakosea. Usiwe Mr. I know all, usiwe Madam I know all. Hakuna mtu anayejua kila kitu. Ruhusu ushauriwe na utakuwa salama unapokuwa na watu wanaweza kukwambia this one no, usifanye hivi. Na ndio maana nikasema kwenye jeuri uwe na watu wanaokuambia wewe kiburi sana, tulia. Then you become something ambayo inavutia kila mahali, inapendwa na kila mtu. Lakini kumbuka kuna watu ambao wana kazi ya kukunyoosha, japo katika kukunyoosha kuna maumivu, ila bora ukubali maumivu ili uwe wa manufaa kwa watu wengine wote. Huwa napenda kusema ninachoongea leo, ukiona hakikuvutii achana nacho, lakini nakuhakikishia kuna mtu ambaye ana ugonjwa huu, especially mwanamke ambaye anasema mimi sitaki kukaa karibu na wanaume. Tena sisi wa kanisani, mchungaji amekwambia yule mtu anapenda sana kukaa karibu na wanaume, yule atakuwa na tabia mbaya. No, sio kila mtu anayekaa karibu na wanaume ana tabia mbaya. Kuna mtu ambaye inabidi tu awe na wanaume karibu ili wamsaidie na wamwelekeze. Nataka niongee na mabinti ambao wamevunjwa moyo katika hilo, na pia kwa vijana, usiogope kukaa na wanawake. Na by the way, ukikaa na wanawake ukaona tu wachumba wachumba, yani wewe ni kijana unakaa na wanawake una wachumba wachumba, you are very weak, foolish, stupid. Unatakiwa uwe karibu na wanawake na uone dada zako, uone mama zako, na always kama ni kijana ujue wanawake hawa watakusaidia na watakusukuma kwa upendo kufikia hatima yako. Mungu awabariki sana. Endeleeni kusikiliza na kufuatilia Hekima za Bitina kwenye YouTube channel yetu hiyo. Usikose kusubscribe, lakini pia mwambie mtu mwingine, na let's make it big.